Of course, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Mbengo TV. Bana, leo tumekuja moja kwa moja ambapo B Levo ba mtaalam fundi manyumba anapofanyia kazi.
Yes.
Bana, hapa namaanisha ni Wasafi TV, moja kati ya sehemu ambazo watangazaji wengi wana ndoto za kuja kufanya kazi.
Yeah.
Bana, the big brand town.
Yes.
Baba Levo vipi?
Mimi niko poa, nashukuru Mwenyezi Mungu. Naona mmekuja usiku usiku, tumemaliza kipindi chetu sasa hivi. Ni muda wa kwenda nyumbani kupumzika, lakini all in all, mnasemaje ndugu zangu?
Bana, umekuwa busy kwanza Baba Levo, unakuwa busy sana.
Yeah, nafanya kazi za watu. Mimi ni ambassador wa makampuni zaidi ya 6. Kwa hiyo unafanya huku, unafanya huku, unafanya huku kwa ajili ya kuhakikisha unakidhi matakwa ya wateja wako.
Hongera kwanza, sasa hivi endorsement zimekuwa nyingi, tofauti na vile watu ambao walikuwa wanategemea. Kuna watu walikuwa wanamuona tu Baba Levo just like chawa na nini kama vision zao ambazo zilikuwa zinasema, lakini sasa hivi wanaanza kuchukulia katika vision tofauti. Wanaona wewe ni mmoja kati ya influencer katika jamii, unaweza kukaa hapa, unaweza kuelimisha kitu fulani na mambo yakaenda.
Mimi nilikuwa najua maneno yalikuwa nasema, nilikuwa najua yanaenda yatafikia mwisho kwa sababu wengi walikuwa wanasema Baba Levo atakuwa kama Dudu Baya, sio vitu gani gani. Ni maneno ambayo mimi nilikuwa nayajua, lakini mimi najijua mimi ni talented. Kwa sababu nina kipaji kikubwa ambacho niliamini Mungu amenipa hichi kipaji ili kinisaidia kupata riski. Kwa hiyo niliamini huu mgongo wa Diamond niloupata utanisaidia kuweza kuonesha watu talent nilionayo. Na tunafanya kazi this time tunapata riski, namshukuru Mwenyezi Mungu. Au sababu japokuwa inakuwa inatokea baadhi ya migogoro ambayo inakuja kuturudisha nyuma, lakini ndio huyu muona tunapambana kwa nguvu zetu zote hii migogoro isiturudishe nyuma. Kwa mfano mgogoro huu wa Steve Nyerere amekuja ni kama ni mtu anakuja kudisturb ule mwenendo wenu watu ambao mnaenda. Kwa hiyo ni kupambana naye, kumweka pembeni ili muweze kusonga. Yeah.
Leo naona kuna baadhi ya wasanii wamefurahia, lakini pia wengine wamechukia baada ya BASATA kumsimamisha Steve Nyerere kuwa msemaji wa wasanii.
Yeah. Yes, hata mimi nimefurahia na nimewapongeza BASATA kwa kile ambacho wamekifanya, kwa sababu serikali huwa inafanya vitu ambavyo inaamini wananchi wake wanapenda. So hawezi kufanya kitu kwa kumfurahisha mtu mmoja. Wasanii tuko wengi. Na mtu anayetukera ni mmoja. Kwa kumuondoa, serikali imefanya kitu sahihi kabisa. Au sio bwana? Japokuwa kuna namna ambavyo wanataka kutengeneza ujanja ujanja na nini na penetrate, lakini tunaamini kabisa sisi nguvu yetu ni kubwa na hili litafika mbali. Kama watalifanyia, wataka kufanya hicho wanataka kufanya, tutalifikisha mbali. Yeah.
Sasa Baba Levo, kumekuwa na some of rumors, kuna baadhi ya watu wanasema wasanii wengine ni wanafata mkumbo tu, hawaoni kasoro maybe ya Steve Nyerere kuwa msemaji, kwa sababu watu wanaamini kuwa msemaji ni kufuata mawazo tu ya watu ambao wanakudirect kwenye board na nini, wewe unaenda una represent.
Yes.
Wewe kwako wewe Baba Levo, labda ni kitu gani hasa ambacho kinaweza wewe kinakusukuma kusema kwamba Steve Nyerere hawezi kuwa msemaji wangu, hawezi kuniongoza kwa namna yote?
Sisi tunamjua Steve, mfumo wake wa namna anavyoendesha vitu. Na ndio maana umeona kwa muda mchache tu tayari kashaanza kushambulia wasanii. Umeona bana?
Nasema Nay wa Mitego hamjui.
Eneo ya Mitego hamjui, mara Nay wa Mitego ni Chadema, mara nini. Sasa kwa mifumo hiyo tafsiri yake ni kwamba anakuja kutupasua katikati. Umeelewa vizuri? Ataanza kutugawa. Lakini pili, tunaangalia historia ya Steve Nyerere huko nyuma. Amekuwa rais wa Bongo Movie na nini? Amefanya nini? Bongo Movie iko wapi? Kuna mabadiliko yoyote ya Bongo Movie ambayo tuseme sasa wamekuwa matajiri, wana hela na kila kitu? Hakuna. Sasa kwa nini tunamchukua mtu aliyefeli? Au sio bwana? Kwa nini? Lakini kingine ni namna ambavyo ameanza kuwashambulia mpaka wale watu ambao sisi tunawategemea. Tunawategemea waende wakatusemee sehemu sahihi. Mtu kama Mwana FA ni mbunge ambaye yuko bungeni kwa msimu huu. Unajua miaka iliyopita tulikuwa na wabunge wengi wasanii karibia wawili au watatu. Au sio bwana? Lakini this time ukiangalia Mwana FA yuko pale, ndio mbunge tunaona anaweza kutusemea mambo.
Kijana pia.
Ukienda kusemea mambo yetu bungeni, umesemea sehemu sahihi ambapo serikali iko pale, waziri mkuu yupo, mawaziri wengine wote wako pale. Waziri wa fedha yupo, kama tunataka mambo ya hela waziri wa fedha yupo. Kama tunataka labda viwanja, waziri wa ardhi yupo. Kama tunataka nini. Kwa hiyo ukienda kusemea bungeni, jambo likachakatwa bungeni, likatoka bungeni, likija huku kwetu, linakuwa limetoka sehemu sahihi serikalini. Sio kama unanielewa vizuri. Kwa hiyo kama serikali itasema nataka niwape viwanja serikali, ujue kabisa hilo jambo limetoka serikalini, bungeni, na watu wote wamesikia na kila kitu.
Imejadiliwa.
Unanielewa? Kwa hiyo sisi hao watu ndio tunawategemea waende wakatusemee mambo yetu kule, wakatusemee mambo yanayotutesa sisi kule. Amefika tu anaanza kumshambulia huyo. Anaanza kumshambulia mwana FA, anashambulia. Sasa huyu ni mtu gani? Sasa tunafikiria sasa yeye ana faida gani ambayo ameshaileta mpaka sasa hivi, mpaka amefikia hatua anaweza kuanza kushambulia watu. Yeye amepata wapi hicho kiburi? Anapata wapi hiyo nguvu? So huyu mtu hatufai. Oso bwana, hatufai. Na BASATA watakuwa ni wamefanya maamuzi ya ajabu kama watamthamini Steve Nyerere na kuruhusu chama cha Bongo Flava kijitoe kwenye shirikisho. Ina maana watakuwa wanachukua mtu mmoja, wanapoteza maelfu ya wanamuziki ambao walikuwepo kwenye shirikisho. Sasa itakuwa ni kitu cha ajabu sana.
Sawa, nakupa za ndani kidogo. Inawezekana mwaka 2025 tukamwona Steve Nyerere akiwa mbunge.
Yes, sasa si kawaida, kwani mtu kwa wabunge wako wangapi? Kwani kuwa mbunge ni nini? Unaona kama mtu akiwa mbunge ni nini kinachofuata? Wewe unaona mtu akiwa mbunge ndo nini? Sasa
Cheo hicho Baba Levo.
Ndo nini sasa? Ndo nini sasa?
Sasa anaenda kurepresent mawazo ya wasanii kwa sababu yeye msanii.
Akishakuwa mbunge sasa, akishakuwa mbunge tutampa nafasi yake na hadhi kama mbunge, kwa sababu atakuwa na nafasi ya kwenda. Usiende kutuombea hela kwa waziri au kwa nani za mfukoni. Kwa sababu bana ambazo atakupa leo, kesho ukirudi jamani nimewachoka. Lakini serikali haiwezi kutuchoka ikipitisha bajeti kila mwaka, itakuwa inajua kabisa kuna milioni 500 inatakiwa iende kwa wanamuziki. Kwa hiyo itakuwa inakuja kwa sababu serikali ina vyanzo vingi vya mapato. Lakini wewe huwezi kumfuata waziri huyo kila siku kila siku kila siku, haiwezekani. Nadhani unanielewa.
Sawa, kuelewa sana.
Yani atoe kwenye mshahara wake akupe wewe mwezi huu. Mwezi ujao utaenda kwa waziri huyu, wataisha wote mawaziri. Itabidi uanze kumrudia tena. Inakuwa ni tatizo.
Baba Levo, naona unatembea bila hata ulinzi wakati kuna baadhi ya wasanii umewachokonoa chokonoa, mfano kama Whozu na nini, ni wasanii ambao wameonyeshwa hawafurahishwi na kauli zako kwa
Ndio shida yako Mbengo. Wajaribu kuingiza matatizo, usiingize matatizo. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi na Whozu hiyo mimi nishapita, mimi niko sasa hivi niko naendelea vitu vingine kabisa. Yeye nishaachana naye, ni mdogo wangu. Kwa hiyo nishaacha, mimi naendelea na mambo mengine. Yeah.
Bana, leo tarehe 24 of course kupitia ukurasa wa Nay wa Mitego rasmi kabisa ametangaza kujiondoa kwenye tuzo za hii Tanzania BASATA.
BASATA.
Wewe unaonaje kama msanii pia, lakini pia kama mdamu wa muziki, unaona sanaa yetu inakuwa au kuna some ina
Kulikuwa kuna matatizo madogo madogo ambayo yapo kwenye tuzo ambayo tuliyasema tukasema wayafanyie marekebisho. Lakini nadhani kuna shida, kuna uzito katika BASATA kuweza kufanyia marekebisho baadhi ya mambo ambayo yanalalamikiwa. Kwa ukiwa kuna uzito, watu wanaona tunalalamika, mfanyi mabadiliko, wanaamua kufanya mambo yao mengine. That is, tumeelezea categories zilivyo na kila kitu, lakini ukiziba masikio tafsiri yake ni kwamba watu wanaona mmedharau na wenyewe wanaamua kufanya mambo yao mengine. Yes.
Baba Levo tunaona ni mmoja kati ya msanii ambaye hakuingizwa kwenye category yoyote ile.
Yeah.
Hakuwemo kwenye category yoyote yani.
Kwa nani ya BASATA wanaonesha kwamba kadi miliona mimi sikufanya vizuri mwaka jana. Ndio maana sikuingia kwenye tuzo yoyote. So kwangu mimi hiyo is not big deal kwa sababu mimi sitegemei tuzo. Akili yangu kubwa inamtegemea Diamond, nipate hela niendelee na maisha yangu mengine. Sasa mambo ya tuzo sababu sio hela, au sio bana? So kwangu mimi kwa sasa hivi naangalia hela zaidi. Alafu heshima italetwa na hela nitakazozipata. Heshima sasa hivi itulie, nipate hela, heshima italetwa na hela. That enough.
Basi hebu kwa kumalizia kabisa tujaribu kuongea labda na baadhi ya watu ambao wanasema Foa ni mbaya.
Nini?
Kuna baadhi ya watu wamejaribu kuchukua leo nyimbo ya Diamond wakawa wanachukua na vipande vya nyimbo ya Ali ambayo ishatoka way back, Salute, wanajaribu
Nitakuelewesha tu. Diamond ndo wa kwanza kushuti mambo ya majeshi jeshi.
nakumbuka ilikuwa mwaka 2009.
Yes, so haya mambo mengine yanakuja kutokea ni utoto. Also bwana, sasa hatuwezi kuendekeza utoto tukawa tunajadili hapa utoto. Diamond ana hela, Diamond ana budget, Diamond ana kila kitu ambacho kinaweza kumfanya afanye mziki mzuri. Akishindwa kufanya mziki mzuri basi atakuwa ameamua yeye mwenyewe, lakini ana kila kitu. Huyo mtu anayesema mtu kama Mwijaku ni mtu ambaye unaweza kuta hajanywa hata chai, anashika tu, ni mtu amechanganyikiwa, anaombaomba hela nini. Sasa mtu wa hivyo huwezi kukaa tunamjadili sisi, mimi nikaa namjadili Mwijaku. Haiwezekani. So bwana.
Sawa, kwa kumaliza kabisa swali la mwisho, wewe unahisi Foa, wewe unakaa karibu sana Diamond, muda mwingi mnapiga story, unahisi imegharimu kama bajeti kiasi gani? Maana jana Gigi
Sio chini ya milioni 500 na kitu, 500 600.
Are you sure, Baba Levo?
Yes.
Kwa lipi?
Sasa kama wewe kumbe unataka tubishane ndugu yangu. Mimi nimemaliza ndugu yangu. Kwa sababu wewe unaona vitu vimefanyika, mtu ameshuti ma video Nigeria, video moja milioni 75, milioni 90. Wao ndio wanashuti dola 35,000, dola 40,000. Diamond anasafiri na timu, watu wamelipwa na kila kitu, mtu anashuti milioni 70. Video ziko ngapi? Ziko 10. Milioni 70 mara 10 ni ngapi?
Sijasoma hesabu.
Milioni 700.
Haina noma.
Kwa hiyo nakwambia tulia mdogo wangu.
Bana, nilikuwa napiga story na Baba Levo kuhusiana na vitu tofauti tofauti. Kwanza tumezungumzia tuzo za muziki, lakini pia tumezungumza vitu vingi ambavyo of course ukivisikia maybe unaweza ukafeel happy, ukafeel good. Mimi naitwa Kenny Kalisa, King of the Voice Magic Attraction, behind the camera yuko mwanangu sana ambaye anakuwa anafanya na look good, tuna shine, tunawaka, have a nice time.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.